Kuna taarifa ambayo inasambaa kutokea kule Marekani ambapo Rais Donald Trump ametangaza mabadiliko makubwa katika serikali yake. Kuanzia Jumatatu, Wizara ya Ulinzi haitaitwa tena Ministry of Defense, bali sasa itajulikana rasmi kama Ministry of War, yaani Wizara ya Vita badala ya Wizara ya Ulinzi. Mabadiliko hayo pia yamegusa kiongozi wa wizara hiyo. Waziri hatakuwa tena Minister of Defense, bali ataitwa Minister of War, yaani sio waziri wa ulinzi, bali atakuwa ni waziri wa vita. Yaani badala yake pia sio wizara ya ulinzi, bali itakuwa ni wizara ya vita. Uamuzi huu unazua mjadala mkubwa kimataifa, kwani unabadilisha taswira ya Marekani kutoka kujilinda hadi kujitambulisha wazi kama taifa linajiweka tayari kwa vita. Kwa Trump, huu ni ujumbe wa moja kwa moja kwa mashirika na wapinzani wake kwamba Marekani iko tayari kutumia nguvu za kijeshi bila kujiweka nyuma ama kujiweka nyuma ya maneno ya kidiplomasia. Nadhani hivi sasa kama ambavyo tulikuwa tumeangalia na nimekuambia siku ya jana ya kwamba Trump sasa hivi atakuwa anapitia kipindi kigumu kuliko kipindi chochote kile, kwa sababu wale maadui zake ama zile kinzani, upande kinzani unaonekana unapata nguvu kila siku, alafu yeye nguvu yake ya ushawishi inashuka kila itwapo leo, jambo ambalo linamnyima usingizi kwa namna moja ama nyingine. Alichokifanya ni kuintimidate ama kuwatisha wale maadui ya kwamba kama hivi sasa nabadilisha wizara kutoka wizara ya ulinzi na kwenda kwenye wizara ya vita, basi tafsiri yake niko tayari muda wowote ule, yaani ile ndio usiniguse nitakumaliza. Ndio ambacho Trump naamini ameamua kukifanya ili kuwatisha kidogo wale maadui zake ama mataifa ambayo yamekuwa yakikinzana nayo kwa muda mrefu, ikiwa China, Urusi na mataifa mengine, Korea Kaskazini na mengine ambayo yamekuwa yakikinzana nayo kwa muda mrefu kutokana na uwekezaji wao na ukuaji wao wa kiteknolojia kwenye swala zima la ulinzi na usalama kila itwapo leo. Lakini kwa hili ambalo amelifanya ni msimamo wa wazi wazi ya kwamba liwalo na liwe, hivi sasa atakaye kuja mbele yangu basi atakiona cha mtema kuni. Hatujajua kama kuna mataifa mengine ambayo watabadilisha kwa kile ambacho amekifanya yeye, lakini tunaamini majibu yatakuja hivi karibuni, kwa sababu kama mabadiliko yameweza kufanyika kuanzia Jumatatu, basi wizara hiyo itaenda kuitwa jina hilo rasmi. Hatujui itakuwaje kwenye hizo wizara zingine pia.